Namna ya kujua kwamba akili inayofanya kazi ndani yako ni akili ya kiufunuo. Njia mojawapo itakayokusaidia kujua kwamba akili inayofanya kazi ndani yako ni akili ya kiufunuo. Maana yake kama ni akili ya kiufunuo, maana yake ni akili iliyofungamana na majira na wakati na kusudi la Mungu ambalo umelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sio kila akili imefungamana na muda, imefungamana na wakati. Akili nyingi tunazozitumia ni zile akili za asili ambazo kimsingi hazijafungamana na kusudi, hazijafungamana na wakati. Na ndio maana mara nyingi sana ibilisi huwa anapata nafasi. Mara nyingi sana ibilisi huwa anapata nafasi. Na maombi yetu mbele za uso wa Mungu 2025, Mungu atupe akili ambazo ni za kiufunuo. Sasa moja ya ishara itakayokusaidia kujua kwamba akili inayofanya kazi ndani yako ni akili ya kiufunuo, ni ishara mojawapo ni mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako. Mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na kesho yako. Mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na kesho yako. Au mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na destiny, kuhusiana na hatima. Mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na kesho ya mtoto wako. Mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na kesho ya familia yako. Mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako kuhusiana na kesho ya utumishi wako, kesho ya kipawa chako. Ukiona ndani yako kunaachiliwa mzigo, ukiona ndani yako kunaachiliwa mzigo kwa ajili ya kesho, maana yake ni Roho Mtakatifu anakusemesha na kukusaidia kwamba akili zinazotakiwa kufanya kazi ni akili za kiufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wote ambao kuna kuaga na mashambulizi makubwa sana kwenye akili ni wale ambao hawana mzigo na kesho. Huo mzigo hawana. Hana mzigo na kesho ya watoto, hana mzigo na kesho ya huduma aliyopewa, hana mzigo na familia kuhusiana na kesho, hana mzigo wa kesho kuhusiana na taasisi ambayo Mungu amemweka. Ukiona unapoteza ndani yako, ukiona unapoteza ndani yako mzigo kuhusiana na kesho, kwenye kila eneo ambalo Mungu anakupa, huna mzigo wa kesho, huna mzigo wa hatima, huna mzigo wa future. Liwalo na liwe, no vision, hakuna maono. Maanake automatically akili zimevamiwa. Maana maandiko yanatuonyesha wazi kabisa, pasipo maono, pasipo maono watu wanafanya nini? Wanaangamia. Pasipo maono watu wanaangamia. Mithali sura ile ya 29 ule mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili za kiufunuo siku zote ni akili za kujizuia. Mtu ambaye anawaza kuhusu kesho, anawaza kuhusu kesho ya watoto, anawaza kuhusu kesho ya familia, anawaza kuhusu kesho ya taasisi, anawaza kuhusu kesho ya utumishi ambao Mungu amempa, anawaza kuhusu kesho ya mahali anapotaka kwenda. Siku zote huyu mtu ana discipline. Siku zote huyu mtu anaomba. Siku zote huyu mtu anafanya kazi ya ziada. Siku zote huyu mtu anatafuta hatua za ziada. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anamuonyesha kuhusiana na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unaona maandiko yakisema pasipo maono watu huacha kujizuia.
Maana yake kukitokea shambulizi kwenye akili za mtu, kukitokea shambulizi kwenye akili za mtu, kinachotokea ni kitu gani? Ni kwamba lile shambulizi linakwenda linashughulika na mfumo wote unaohusiana na kesho ya huyo mtu. Mashambulizi yote yanayoenda kwenye akili yamelenga kudili na kesho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maono ni nini? Maono ni fikra za kinjozi, ni macho ya kuona kitu ambacho wengine hawaoni, au ni macho ya kuona kitu ambacho usingeona katika hali ya damu na nyama. Ndio maono. Unaona baraka iliyoko mbele hata kama kinachoendelea saa hiyo ni laana. Unaona uzima ulioko mbele hata kama kinachoendelea saa hiyo ni ugonjwa. Unaona kuinuliwa kulikoko mbele hata kama kinachoendelea saa hiyo ni hali ya kudharauliwa. Na ndio maana unaona maandiko yakisema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu amepewa macho ya kiufunuo ya kuona mahali anakoelekea. Na kwa sababu ameona mahali anakoelekea, bidii yake, imani yake, juhudi yake, nidhamu yake itakuwa tofauti kabisa na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu yeye kapewa macho ya kiufunuo ya kuona mahali anakoelekea. Kwa wakati wengine wanalia, yeye hatakiwi kulia. Yeye anatakiwa kumwamini Mungu juu ya mahali anakoelekea. Ndio maana wakati Musa analia alipofika kwenye bahari ya Shamu, Mungu alimwambia usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa sababu kwenye macho ya kiufunuo bahari imegawanyika, pana barabara. Kwenye macho ya damu na nyama bahari imefunga barabara. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema pasipo maono watu huacha kujizuia, maana yake pasipo maono watu wanaacha kuwa na commitment kwa Mungu. Watu wanaacha kuwa na discipline. Watu wanaacha kuendelea kumtafakari Mungu. Watu wanaacha kuendelea kumtumaini Mungu. Kitu gani kinasababisha huyu mtu aache? Ni kwa sababu akili yake imetiwa giza. Ukiona mtu anakata tamaa haraka, maana yake kazuiwa asione kesho. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anachoka haraka, ukiona mtu anakatia tamaa mtoto haraka, anakatia tamaa familia yake haraka, anakatia tamaa mke wake haraka, anakatia tamaa mume wake haraka, maana yake macho ya kuona kesho yamezuiwa. Maana yake kuna ataki imekwenda kwenye ulimwengu wa roho. Akili zake zimezuiwa zisiwe na matunda kabisa kuhusiana na kesho. Ndio maana akasema without vision. Kwenye Kiingereza ametumia neno zuri sana, anasema without vision people perish. Tafsiri yake ni nini? Pasipo maono watu wanaangamia. Okay, nini kinachomwangamiza? Kwa sababu kakata tamaa. Ile neema iliyotakiwa kuachiliwa kwenye maisha yake inapokuja inamkuta amefanya nini? Amekata tamaa. Huyu mtu anaenda kuinuliwa, anaenda kuwa mtu mkuu. Yule mtu ambaye anatakiwa kuwa connected naye, saa anapokuja huyu mtu alishakata tamaa, alishaacha. Kwa ni rahisi sana kufikiri kwamba maisha anayoishi ndio yaliyokusudiwa. Kumbe alipelekewa attack kwenye akili zake, akaona tena hakuna kinachowezekana, akakubaliana na hiyo hali kwamba hakuna kinachowezekana. Na kitendo cha kukubaliana kwamba hakuna kinachowezekana, milango yote ikafanya nini? Ikafungwa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukiona ndani yako ule mzigo kuhusu kesho, imani kuhusu kesho, tumaini kuhusu kesho, Vinapotea, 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 jua hilo ni shambulizi. Jua hilo ni shambulizi, na ni shambulizi kubwa sana ambalo Ibilisi analiachilia ndani ya mtu, kwa sababu maandiko yanatuonyesha wazi kabisa. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa kwanza anasema hivi. Isaya 35 mstari wa kwanza anasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Amesema nyika na mahali palipo ukiwa. Hebu sema mahali palipo ukiwa. Sema tena mahali palipo ukiwa. Kwa hiyo familia inaweza ikawa na ukiwa, ndoa ya mtu inaweza ikawa na ukiwa, mfumo wa kiuchumi wa mtu unaweza ukawa na ukiwa. Lakini maandiko anasemaje? Anasema nyika na mahali palipo ukiwa. Ahadi ya Mungu ni ipi? Patafurahi. Patafurahi. Kwa hiyo katikati ya ukiwa, what is your expectations? Katikati ya ukiwa, tumaini lako ni nini? Katikati ya machozi, tumaini lako ni nini? Hilo tumaini likiondoka, furaha inayokuja haitakuwa fungu lako. Maana Biblia inasema ahadi ya Mungu imehakikiwa. Ahadi ya Mungu imehakikiwa. Mungu hasemi kitu ambacho hakipo. Na maandiko yanasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukuhakikishia kwamba kile alichosema lazima kitokee, lazima kitimie. Kwa hiyo unaona anasema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Jangwa litachanua nini? Maua. Wale wote waliosoma habari za jangwa wanajua hakuna kitu kinatokeaga jangwani. Ukipata neema ya kwenda jangwani siku moja, utakachokikuta jangwani ni mchanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndicho utakachokuta wapi? Jangwani. Lakini sikia neno la Bwana. Bwana anasema jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Maanake anazungumza habari ya kitu ambacho hakuna mtu anakitarajia, hakuna mtu anakitegemea, hakuna mtu amewahi kuwaza. Anasema hicho ndicho atakachofanya. Kwa lazima ndani yako wewe, lazima ndani yako wewe kuwe na macho ya kuona maua yaliyochanua kama waridi jangwani. Hayo macho yakizuiwa, hayo macho yakizuiwa, maanake automatically giza limeachiliwa kwenye maisha yako. Giza likiachiliwa kwenye maisha yako, maanake chochote kinachokuwa expected kutokea kimezuiwa. Na nimesikia Roho Mtakatifu akinisemesha hiki kitu kwa nguvu, kwa sababu itakusaidia sana ukianza kuona unapoteza tumaini, unapoteza tumaini, unapoteza tumaini, unapoteza tumaini, maanake automatically kuna uvamizi ambao Ibilisi ameuachilia ndani yako. Kwa maandiko yanasema wazi kabisa, maandiko yanasema wazi kabisa kwamba jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Alafu anasema mstari wa pili, litachanua maua mengi, sio hata machache, litachanua maua mengi na kufurahi. Litachanua maua mengi na kufurahi. Nini nataka uone? Mara ya kwanza lilikuwa ni jangwa. Mimi sijui wewe uko kwenye jangwa la aina gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui uko kwenye jangwa la aina gani. Inawezekana uko kwenye jangwa, na mtu akikwambia jangwa alilopo ni jangwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo wengine majangwa yao ni ya Sahara kabisa, wengine tujangwa twao ni tule tudogo tudogo. Mimi sitaki kujua uko kwenye jangwa lipi, lakini neno la Mungu linasema haijalishi jangwa ulilopo, litachanua maua kama waridi. Hiyo ndio inatakiwa kwa expectation yako. Yaani hicho ndio kitu unachotakiwa kukitarajia unapoomba kwa Bwana. Amezungumza habari ya ukiwa. Kuna watu ni wakiwa kweli.
Ni wakiwa kweli. Ukimwona namna hii huwezi kujua kitu anapitia. Lakini ungekaa naye chini akusimulie, anaweza akakusimulia ukiwa mkubwa sana alionao. Lakini maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema mahali palipo ukiwa patafurahi. Hilo ndio neno la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kama neno la Bwana ndio limesema, maana lazima ujifunze kujiunganisha na hilo neno ambalo Mungu amelisema kwamba sintalia siku zote, sintasononeka siku zote, sintakuwa ukiwa siku zote, sintapita mahali pagumu siku zote. No. Hata Biblia imesema kwa kila jambo kuna wakati wake. Maandiko yamesema mateso hayatainuka mara ya pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anazungumza wazi kabisa, anasema jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, kwa shangwe na kwa kuimba litapendezwa uzuri wa Lebanoni. Watauona utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukija kusoma mstari wa 3 unaona kitu Mungu anachozungumza. Kwenye mstari wa 3 anasema hivi, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Hizo ahadi zote ni za kweli, lakini ili huyu mtu aweze kuzifikia, inawezekana kabisa mikono yake imeshakuwa nini? Dhaifu. Tafsiri yake ni nini? Pamoja na ahadi zote za Mungu zilizoko mbele yako, inawezekana kabisa upo katika hali ya kukata tamaa. Mungu anasema ukiona mazingira ya namna hiyo, haraka sana hakikisha hiyo mikono yako inatiwa nini? Inatiwa nguvu, ili usije ukapishana na gari la mshahara. Hakikisha mikono yako inatiwa nguvu. Mikono kutiwa nguvu maana yake nini? Unisikilize mtoto wa Mungu. Amesema itieni nguvu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Anapozungumza kuhusu mikono, mikono ndio lango la maisha na baraka kwenye maisha ya mtu. Unaposoma kwenye maandiko utagundua kitu kifuatacho. Mkono wako wa kulia, Biblia inasema ni lango lako la siku. Hebu sema lango. Sema tena lango. Sema tena lango. Kwa anasema mkono wa kulia ni lango lako la siku. Mkono wa kulia ni lango, ni lango, ni lango la siku. Mkono wa kulia ni lango la siku. Maana yake ataki zote zinazohusiana na neema ya kuishi ambayo Mungu amekupa, ataki zote huwa zinaenda kwenye mkono wa nini? Wa kulia. Kwa hiyo ukiota ndoto kuna mkono wako umekatwa, unaota ndoto mkono wako wa kulia umeviringishwa na nyoka, unaota ndoto mkono wako wa kulia unashambuliwa na nyuki, unaota ndoto mkono wako wa kulia unavalishwa vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui, unaota ndoto mkono wako wa kulia umejaa vidonda, unaota ndoto mkono wako wa kulia una majipu. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa roho kuhusiana na mkono wako wa kulia ni ishara ambayo Mungu anakupa kwamba kuna mashambulizi kwenye lango lako la siku. Kwa hiyo wewe usianze kupambana na majipu yaliyoko kwenye mkono. Mwambie shetani, achia lango langu la siku, achia lango langu la siku, achia lango langu la siku, achia lango langu la usiku. Chochote ambacho kimepata mlango, kimepata nafasi kushambulia lango langu la siku, ninakibatilisha kwa damu ya Yesu, nakibatilisha kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ataki zote zinazoendaga kwenye siku ya mtu, ataki zote zinazoendaga kwenye siku ya mtu waga zinaenda kwenye mkono wa kulia. Kwa anaposema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, Bwana Yesu asifiwe. Maana inawezekana ibilisi ametia giza expectations ambazo mtu anazo kuhusiana na siku.
Kuhusiana na kesho, kuhusiana na uzima, inawezekana kabisa kuna uharibifu. Kwa Mungu hakurudishie ile neema ya kuomba ulinzi kwa ajili ya siku ambazo Mungu amekupa. Kumbukeni, tunapoomba, moja ya maombi tunayoomba ni ulinzi. Siku ulizopewa lazima zilindwe ili usije ukafa kabla ya nini? Ya wakati. Usije ukafa kabla ya wakati. Kuna kitu huwa kinaitwa premature death, kufa kabla ya wakati. Kwa hiyo tuna watu wengi sana tumewazika, lakini kimsingi walikufa kabla ya wakati. Kwa nini walikufa kabla ya wakati? Yalikuwa ni mapambano kwenye ulimwengu wa roho, kusudi alilolibeba lisifanye nini? Lisitimie. Kwa hapa tunazungumza lango la siku, lakini mkono wa kushoto Biblia inasema ni lango la utajiri na heshima. Kwa hiyo kibali, mafanikio, kuinuliwa, faida, kuchanua, kuongezeka, kukua, vyote vinategemea mkono wako wa nini? Wa kushoto. Na ndio maana akafuatilia mkono wa kushoto ndio tunauvalisha pete, saa, kila aina ya kitu cha thamani tunavalishaga mkono gani? Wa kushoto. Sasa sisemi kwamba haitakiwi kuvalisha wa kulia, lakini mimi nakuonyesha ni kitu kimetokea automatic. Lakini hawa watu walisoma kwenye nini? Kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Okay. Kwa nini anasema itieni nguvu? Maana mimi lengo la kukueleza hayo ni huu mstari anaosema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Maanake Ibilisi anaweza akashambulia siku za mtu, mafanikio ya mtu. From nowhere mtu haoni tena haja ya kuishi. From nowhere mtu haoni tena kama anaweza kuendelea. Haoni tena kama kuna mafanikio yanaweza kutokea mbele yake. Haoni tena kama kuna kitu kinaweza kuzaliwa mbele yake. Unashangaa unakutana na kijana yuko na nguvu, ana uwezo, lakini kakata tamaa. Unakutana na mtu ambaye Mungu ndo kamuinua kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, lakini hataki kuendelea kuishi. Sasa mwalimu, mimi bora tu niondoke. Mimi bora tu nife. Maana yake nini? Maana yake kuna namna mikono yake imekuwa dhaifu. Akili zake zimetiwa giza. Haoni tena kilichoko mbele, haoni. Maono yake yamepigwa. Hakuna kitu chochote anachokitarajia tena, hakuna. Haamini tena kama kuna kitu chochote kinaweza kuzaliwa, kama kuna kitu kingine chochote kinaweza kutokea. Kwa ukifuatilia, ataki imeenda kwenye nini? Ataki imeenda kwenye akili, akili zimetiwa giza. Haoni. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Akiwa kwenye hali ya namna hii, anaweza akafanya ujinga wowote. Without vision people perish. Pasipo maono watu wanaangamia. Maanake ukifuatilia huyu mtu akili zimetiwa giza, kazuiwa asione mbele. Alafu wameenda wameataki mifumo yake yote. Lango lake la siku limekuwa attacked. Lango lake la utajiri na heshima limekuwa attacked. Haoni chochote. Na mwingine sio kwamba hana fedha au hana mali, ana mali, lakini lango la utajiri na heshima limevamiwa. Anakuuliza, hivi mimi hizi hela zote nilizokuwa nahangaika kuzitafuta ni za nini? Ni za nini? Sioni haja, sioni haja, sioni haja. Wale wanaokumbuka wakati wa corona kule Italy, wale wanaofuatilia wanajua, wakati watu wanadondoka wanakufa, wanadondoka wanakufa, matajiri walikuwa wanaenda wanachukua magunia ya hela, wanapanda kwenye magorofa, wanaanza kumwaga, wanamwaga, wanamwaga. Kwa kule barabarani unakuta kumejaa dola. Mtu anasema baba yangu ameshafariki, mama yangu ameshafariki, mtoto wangu ameshafariki, hata mimi nitafariki. Hizi pesa nimezihangaikia za nini?
Kwa hiyo wale waliokuwa wanafuatilia kwenye mitandao walikuwa wanaona. Wakati huo sisi tunaendelea na maisha kama kawaida. Afu nikaona watu wengine wana comment kutoka Tanzania, hizo hela wangetumwagia huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kwa nini yule mtu anaenda anamwaga zile hela? Kwa sababu akili zake zimeshatiwa giza. No more vision, haoni tena mbele. Lango lake la siku limeshashambuliwa. Lango lake la utajiri na heshima halina maana tena. Haoni chochote kinachoendelea. Hii hali inaweza ikampata mtu yoyote ambaye ameshambuliwa. Na ndio maana maandiko yanatuambia ukikutana na mazingira ya design hiyo, haraka sana itie nguvu mikono iliyo dhaifu. Maana hii hali inaweza kumtokea mtu yoyote. Haraka sana itie nguvu hiyo mikono iliyo dhaifu. Itie nguvu hiyo mikono. Itie nguvu hiyo mikono. Anza tena kuomba. Mungu akurejeshe tumaini kuhusiana na siku. Akurejeshe tumaini kuhusiana na siku. Na wengine wanakatiaga tamaa mtu. Matuluese bagwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ukishasikia hiyo sentensi ya Mnyakyusa, tuluese gwe. Manake tafsiri nyepesi wanamwambia Mungu yatosha. Yatosha. Na kitafsiri anasema ameteseka sana. Apumzike tu. Apumzike tu. Wewe ni nani unataka kumpumzisha? Wewe ni nani unataka kumpumzisha? Kwa nini usimwache mwenye siku yeye mwenyewe ndo afanye nini? Kwani yeye mwenye siku hajui kwamba huyo mtu amechoka? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu walikuwa kwenye koma na Mungu akawarudisha. Sasa kuna mazingira mtu huwa anayafikia, macho yake yanatiwa giza, haoni mbele. Kwa hiyo anamruhusu mume wake afe, anamruhusu mke wake afe. Kumbuka tulikotoka. Wale waliopata nafasi ya kuhudhuria maombi ya asubuhi niliwafundisha vizuri kuhusu nafasi ya kikuhani, jinsi ambavyo kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya bila kukubaliana na wewe. Lazima akubaliane na wewe. Kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Unaweza ukamwambia Mungu, mchukue. Na nataka nikuhakikishie, watu wengi sana tumewaruhusu waondoke wakati walikuwa hawatakiwi kuondoka. Kwa sababu Mungu anatuheshimu sisi. Biblia imesemaje? Mtakayoyafunga duniani yamefungwa na wapi? Na mbinguni. Maanake kile ambacho nyie mnakiamua, watu wawili watatu wakisema kwa kweli amechoka sana, kwa kweli apumzike, wawili watatu wamezungumza, Mungu anasema unaona hata wenyewe wale wanaoweza kumsaidia nao wamefanya nini? Wameshachoka. Nini kilisababisha Yesu akamfufua Lazaro? Na Lazaro ameshazikwa, yuko kaburini. Kwa sababu Yesu alipofika Bethania, yule dada yake Lazaro alimwambia Yesu maneno magumu sana. Alimwambia, kama ungalikuwako, kama ungalikuwako, ndugu yetu asingekufa. Kwa hiyo tafsiri nyepesi wanamlaumu Yesu. Ilikuwaje uliondoka mazingira kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kimsingi ulitakiwa kuwepo. Sisi tunajua, tuna uhakika ungekuwepo Lazaro asingekufa. Alafu wanaongea kwa uchungu, wanaongea kwa uchungu. Ule uchungu ukamvaa Yesu, nipelekeni kaburini. Alafu alipoona wanaendelea kuongea kwa uchungu sana na kwa mzigo sana, Yesu akawasemesha neno moja tu, mbona mnaongea maneno magumu hivyo? Hamjui kwamba mimi mwenyewe ndio huo ufufuo? Mimi haijalishi ameshawekwa kwenye kaburi, kuna kitu kipya kinaweza tokea. Akamwambia mwalimu, hata usihangaike kwenda kwenye kaburi kwa sababu ananuka. Tayari ameanza kunuka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ninachotaka ukiona ni kitu gani? Walikataa kwenye mioyo yao.
Ni kweli ndugu yao amekufa, lakini kwenye mioyo yao hapana. Wale wanaofuatilia habari za Dorcas wanajua. Petro alipokuja alikuta wale wakina mama wanaomboleza kwa uchungu na wanamuuliza Petro maswali magumu hujapata kuona. Petro, hivi mbingu zinaruhusuje mtu kama huyu kuondoka? Hizi nguo zake alizokuwa anatengeneza kwa ajili ya watumishi, nani atatengeneza? Hii huduma aliyokuwa anafanya, nani hata? Na ndio maana hata siku moja usije ukapuuzia neema Mungu aliyokupa. Inaweza ikakurudisha duniani. Usikubali macho yako ya rohoni yakatiwa giza ukapoteza ufunuo. Usikubali akili zako za kiufunuo zikatiwa giza ukapoteza tumaini ambalo linatakiwa kuwekwa mbele yako, kwa sababu ndani yako siku zote lazima kuwe na kitu unacho kitarajia kutoka kwa Bwana siku zote, kulingana na neno la Mungu, kwa sababu amesema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Neno la Bwana ndio limesema. Biblia inasema jangwa litatoa maua kama waridi, tena maua mengi, tena maua mengi. Lakini itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Alafu ukiendelea anasema yafanyeni imara magoti yaliyofanya nini? Yaliyolegea. Anazungumzia mambo mawili. Moja, anazungumzia mikono. Mbili, anazungumzia magoti. Mikono, magoti. Kwa nini magoti? Magoti ni miguu. Bwana asifiwe. Kibibilia miguu maana yake ni? Kibibilia miguu maana yake utayari. Hebu sema utayari. Sema tena utayari. Moja ya kiashiria ambacho kitakusaidia kujua kabisa akili zako zimetiwa giza, au kiashiria kitakachokusaidia kabisa kujua kwamba kuna ataki ya adui ya kukuzuia kuhusiana na baraka zilizoko mbele yako, ghafla utayari wako unafanya nini? Unaondoka. Huna utayari wa kufanya kitu chochote. Kuna mtu hana utayari wa kuomba, hana utayari wa kusoma neno, hana utayari wa kujishughulisha na chochote. Ni mtu wa kumsukuma, ni mtu wa kumwamsha, ni mtu wa kumforce. Bwana asifiwe. Zamani wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaamka unaomba, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaamka unawahi ibada, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatia watu moyo, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unawawezesha wengine. Lakini ghafla unakuta ule utayari umefanya nini? Umeondoka. Ujue kuna uvamizi, ujue kuna uvamizi ambao umeachiliwa. Ukiona tu utayari uliokuwa nao mara ya kwanza haupo tena, utayari uliokuwa nao mara ya kwanza haupo tena. Na ndio maana nikakwambia usidharau kitu Mungu anachokupa kukifanya. Usidharau kitu Mungu anachokupa kukufanya. Kuna watu Mungu amewainua wafanye usafi tu kanisani. Ana utayari huo wa kufanya usafi. Hahitaji zamu za watu. Hahitaji zamu za watu. Ana huo utayari. Usije ukafanya mchezo. Usije ukafanya mchezo na huo utayari. Ni Mungu anakuwa ameuweka ndani ya mtu. Ni Mungu anakuwa ameuweka ndani ya mtu. Ukiona ghafla huo utayari unaondoka, jiulize mara mbili, nini kimetokea? Nini kimetokea? Kuna mtu Mungu amemwekea utayari ndani ya moyo wake wa kuomba tu kwa ajili ya madhabahu, kuomba tu kwa ajili ya kanisa. Ni utayari Mungu ameweka ndani yake. Hakuna kazi Mungu anakupa ambayo haina connection na kesho yako. Haipo. Narudia, nasema hivi, hakuna kazi Mungu anakupa, hakuna mzigo Mungu anakuwekea ndani ambao hauna connection na kesho yako, hauna connection na hatima yako, hauna connection, hakuna. Chochote Mungu anachokuwekea ndani yako kina mahusiano na future, kina mahusiano na kesho. Ni kweli tunaona una mzigo wa kufanya usafi kanisani, lakini nataka nikuhakikishie ina mahusiano na kesho yako.
Una mzigo wa kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda. Nataka nikuhakikishie, ina connection na kesho yako, ina connection na watoto wako, ina connection na wajukuu zako. Inayo kabisa. Usidharau kitu chochote Mungu anachokusemesha. Don't. Usidharau. Usidharau. Na wengi huwa wanadharau kwa sababu akili zao zinakuwa zimetiwa giza. Huyu bibi alikuwa na kila sababu ya kumkatia yule mjukuu nini? Tamaa. Kwa sababu hana hela, hana maisha, hana chochote. Kwa angeweza kukata tamaa. Na ndio maana maandiko yanasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Lakini huyu bibi ana maono, anamwamini Mungu, huyu mjukuu hatateseka. Anamwamini Mungu hakutatokea shida kwa huyu mjukuu. Anamwamini Mungu, hujapata kuona. Lakini mjukuu hana habari kwamba maisha yake ni agano. Hana habari. Chochote Mungu anachokiweka kwenye mikono yako, chochote Mungu anachokupa kukifanya, usikidharau. Kifanye kwa uaminifu. Hata kama ni kidogo, hakuna mtu anakiona. Usitamani kufanya kila mtu aone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa neema ya kufanya watu wakaona, it's okay. Lakini Mungu anaweza akakupa neema ya kufanya hakuna mtu anafanya nini? Anaona. Fanya kwa bidii. Fanya kwa moyo. Hakuna kitu Mungu huwa anakiruhusu kwenye maisha yetu ambacho hakina connection na kesho, hakina connection na hatima. Ndio maana Mungu anaweza akakuinua wewe kwa ajili ya mume tu. Mume hatakaa ashuke kwa sababu ya commitment ya mke. Watu wakimuona mume wanamuona anaenda, anatoboa, mambo yake anaenda. Kumbe kuna mama mmoja huyo hajulikani, haonekani, ana agano lake na nani? Na Mungu. Watu wanaweza wakaona watoto wasijue baba ana agano fulani na Mungu kwa ajili ya hao watoto. Shetani asiibe utayari wako. Tunapozungumza habari za Nuhu kutengeneza safina miaka 120, unaelewa maana yake? Maana yake kama kuna eneo Mungu aliliprotect, kama kuna eneo Mungu alililinda, ni uvumilivu. Maana yake hapo lazima Mungu aliachilia ulinzi. Miaka 120, unafikiri ni kitu chepesi? Watoto wanazaliwa, watoto wanakuwa, watoto wanaoa, wanazaa na wao watoto. We bado unahangaika na hicho kitu na akijafika mwisho. Watoto wengine wanazaliwa, watoto wengine wanakuwa na wao wanazaa na watoto. We bado unahangaika na hicho kitu na bado hakijafika mwisho. Watoto wengine wanazaliwa na wanakuwa na wanazaa na watoto, afu we bado una ajenda ile ile. Miaka 120 ukiigawa kwa tatu ni vizazi vitatu ambavyo watu wamezaliwa, wamekuwa, wameoa na wamezaa watoto. Mtu bado anahangaika na kitu kile kile. Maana yake kuna namna ambayo mikono yake ililindwa. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu hakuruhusu udhaifu. Hakuruhusu udhaifu. Kuna namna ambayo miguu yake ililindwa, utayari wake ulikuwa protected. Mungu akalinde utayari wako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usikubali utayari wako kuchukuliwa bila kujalisha uko kwenye ukiwa wa aina gani. Amesema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Liamini neno la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usikubali udhaifu. Udhaifu utakuja, lakini ukiona umekuja, jua kabisa ni mashambulizi ya adui kukuondoa kwenye nafasi. Nani ajuaye umeinuliwa kama nani? Kwa ajili ya nani? Ukiona utayari unaondoka, Mungu haanzishi kitu kwenye maisha yako bila sababu, haanzishi. Na ndio maana unaona neno la Mungu likisema yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha. Yule aliyeanzisha hayo maono kwenye moyo wako, yule aliyekuwekea hayo macho, yule aliyekuwekea hilo tumaini, atalitimiza. Sio wewe.
Sio wewe. Usikubali huo utayari wako kufanya nini? Unamuuliza mtu, mbona siku hizi uendelei na maombi? Ah, wewe binadamu waache tu. Wameniongelea vibaya. Usione vile mimi naongoza maombi pale. Utayari umefanya nini? Umeibiwa. Kwa hiyo wale wote uliokuwa unawasaidia, wale wote waliokuwa wanategemea neema uliokuwa nayo, wameanguka. Ibilisi huwa anatumia vitu mbalimbali kuiba utayari kwenye maisha ya watu. Watu wanaweza wakakusema tu. Kile ulichokuwa unakitarajia unaweza ukakuta hukioni. Ulitegemea watu wangekuappreciate, hakuna hata mmoja anakuappreciate. Ulitegemea watu wote wangezungumza habari zako. We achana na yule mama bana, yule mama bana, we amejitahidi, we aongei hata huyu mmoja. Kama vile hakuna aliyeona. Shetani asiibe utayari wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kusudi Mungu analoliweka ndani yako, yeye ndiye mwenye kazi nalo, sio mwanadamu. Mungu ndo anajua nini anataka. Mungu ndo anajua kwa nini kaweka huo mzigo. Mungu ndo anajua kwa nini kakuwekea hiyo hali huko ndani. Yeye ndo anayejua, sio mwanadamu. Ukiona mwanadamu amekutia moyo, mshukuru Mungu. Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa anapenda atiwe moyo, anapenda asifiwe. Ukiona mwanadamu kakutia moyo, ukiona mwanadamu amekusifu, basi mshukuru Mungu, lakini usitegemee kusifiwa. Usitegemee kutiwa moyo. Mimi ninakufundisha kama mwalimu, nakufundisha kitu sahihi kabisa. Ukiona unafanya kazi ya Mungu, usifanye kitu chochote cha Mungu kwa kutaka kusifiwa. Usifanye kitu chochote cha Mungu kwa kutaka kila mtu akuzungumzie vizuri. Usifanye. Kama kikiwa ndio kipaumbele chako, haufiki mbali. Haufiki mbali. Cha msingi ukishakuwa na uhakika, ninachokifanya ni Bwana ameniita. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wanitie moyo, wasinitie moyo. Waniseme vizuri, wasiseme vizuri. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Namfahamu mwanafunzi wa Yesu yule wa siri. Kwa nini aliitwa mwanafunzi wa siri? Hakutaka kujionyesha mahali, lakini ndiye alimzika Yesu. Ndiye alimzika Yesu. Hakuna mtu alikuwa anamjua. Hakuna mtu alikuwa anajua kwamba anafuatilia mafundisho. Na alikuwa ni tajiri kweli, Biblia inasema. Na alikuwa ni tajiri kwa kiwango ambacho ana access ya kwenda kwa Pilato. Mungu amembariki na anafuatilia maisha ya Yesu. Anafuatilia kila kitu Yesu anachofanya. Mpaka Yesu anakufa, anajua wamemuua. Anafuatilia sasa anazikwaje? Anazikwaje? Wacha mimi nitoe kaburi langu bana, tumzike huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Alikuwa mwanafunzi wa siri, alienda kwa Pilato kwa siri, akapewa polisi, akapewa escort, wakaenda wakauchukua mwili, akaupeleka kwenye kaburi lake la thamani, akaufanyia maandalizi ya mazishi ule mwili, akaupaka mafuta ya gharama, akauvalisha sanda ya gharama. Yesu hakuzikwa kimaskini, alizikwa kitajiri. Lakini kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hana shida ya mtu yeyote kujua kama anafanya nini, na hicho tu ndio kilisababisha akaandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Yaani kitendo tu cha kukubali kumzika Yesu. Hakuna mahali pengine popote unamuona Yusufu Arimathaya akitajwa kwenye Biblia. Anatajwa kwa kipengele hicho tu basi, kwamba alikuwa tajiri na alikuwa mwanafunzi wa Yesu wa nini? Wa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio kitu ninachokusemesha na wewe, na kusemesha kwamba usitake kila mtu akuappreciate. Usitake kila mtu akuseme kwa wengine, watakusema kwa mabaya, pamoja na yote unayo yafanya.
Sana wamejikuta wamepoteza utayari. Wengi sana wamejikuta wamepoteza utayari. Sema we, yani mimi nihangaike namna hii, hamna mtu hata anaona. Mungu ameona. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu amefanya nini? Ameona. Na angalia jinsi ninavyohangaika. Na watu wataishia tu kunisema. Na watu wataishia tu kunitukana. Na watu waache wakuseme, waache wakutukane. Wewe unayo connection na madhabahu ya mbinguni. Nimekwambia hakuna kitu Mungu anakiweka kwenye moyo wa mtu kwa ajili ya kusudi lake ambacho hicho kitu hakina mahusiano na hatima ya huyo mtu au na hatima ya watu wa nyumbani kwa huyo mtu. Hakuna. Mungu akiweka kitu ndani yako, maana yake kuna jambo anataka kuona linatokea kule mbele. Na nakutia moyo katika jina la Yesu. Haijalishi uko kwenye jangwa la aina gani. Nakutia moyo katika jina la Yesu. Haijalishi uko kwenye ukiwa wa aina gani, haijalishi. Songa mbele. Songa mbele. Usikubali akili zako zikashambuliwa. Usikubali tumaini lililoko ndani yako likashambuliwa. Usikubali nguvu zilizoko ndani yako zikashambuliwa. Na ujiwekee kitu kinaitwa spirituometer. Mnaijua thermometer? Thermometer kazi yake ni kupima nini? Joto, si ndio? Linatakiwa kuwa ngapi? 37. Si ndio? Likiwa 40 kuna shida. Na wewe tafuta kitu kinaitwa spirituometer. Spirituometer ni kama thermometer, ila yenyewe sasa ni ya kiroho. Kazi yake ni kujipima. Nguvu zangu ziko kwenye kiwango kile kile kinachonisaidia kumzalia Mungu matunda. Utayari wangu umeibiwa au bado utayari wangu ninao? Nimeshachoka, nimeshavunjika moyo, macho yangu ya kuona bado yanaona, bado ninatumaini na kesho ya mtoto wangu, bado ninatumaini na kesho ya familia yangu, au kuna mahali nimeshaondolewa kwenye mstari? Unapima, ukiona hali ni mbaya, Biblia inasema itie nguvu mikono yako ambayo imekuwa dhaifu. Ukiona hali ni mbaya, itie nguvu miguu yako ambayo unajua tayari imeshafanya nini? Imeshalegea. Maana yake utayari umeshaanza kufanya nini? Kuondoka. Mwambie Mungu nihurumie, utayari ukiondoka nimekwisha. Maana yake tayari ninakuwa disconnected, ninakuwa separated na uzima. Si mnajua ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima. They are darkened in their understanding and separated from the life of God. Kwa hiyo utayari ukiondoka, maana yake unakuwa separated, unatengwa na kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Ukianza kupata shida, mikono yako ikianza kuwa dhaifu, maana yake nini? Maana yake tayari mashambulizi yameshaingia. Lango lako la utajiri, la heshima, la baraka, la kibali linaweza kupigwa anytime. Lango lako la siku limeshashambuliwa. Biblia inasema pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Unajikuta unafanya vitu vya ajabu ajabu. Huoni tena kile kitu Mungu alichokitaka kwa ajili yako. Huoni tena mahali unakoelekea. Huoni tena mahali watoto wanakoelekea. Huoni tena biashara inakoelekea. Huoni tena hiyo nyumba inakoelekea. Unafika mahali unasema, ah, kama Mungu akiamua kunisaidia atanisaidia tu. Ukishaona mtu anaongea sentensi za namna hiyo, maana yake ameshatoka kwenye line. Kama Mungu anataka atafanya tu. Mimi nimeshaamua kumwachia Mungu. Ukishasikia hizo sentensi, jua utayari umeondoka. Biblia inasema hivi, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, msimwache akae kimya. Wewe hiyo sentensi ya kumwachia Mungu umeitoa wapi? Mimi nimemwachia Mungu. Huyu mtoto nimemwachia Mungu. Mimi swala la mume wangu nimemwachia Mungu. Afanye nini? Mwachia Mungu afanye nini? Maana amesema wewe utakayoyafunga ndio yanafanya nini? Yanafungwa. Wewe utakayoyafungua ndio yanafunguliwa. Amesema mtakao wafungia wamefungiwa, mtakao waondolea wameondolewa. Maana kila kitu kiko kwenye maamuzi yako na neema iko juu yako. Ninakuombea msaada kutoka patakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akusaidie kusimama kwenye nafasi na kwenye zamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wangapi tumeelewana kidogo, watu wa Mungu? Leo Roho Mtakatifu alikuwa anatusemesha taratibu na naamini umepokea kitu. Jina la Yesu litukuzwe.
Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu kwa maombi. Haleluya. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoomba tuunganishe maombi yetu na sadaka zetu mbele za Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe tu ndiwe mwaminifu, wewe tu mwaminifu, wewe tu mwaminifu, wewe tu ndiwe mwaminifu. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako huisha nafsi yangu, kwa damu yako huisha mwili wangu, kwa damu yako huisha roho yangu, kwa jina la Yesu. Inawezekana mikono yangu imekuwa dhaifu, inawezekana tumaini langu limeondoka, inawezekana niko jangwani na kuna ukiwa. Ee Yesu, naita nguvu zako, naita msaada wako, naita neema yako inisaidie kwa jina la Yesu. Ule utayari ulioibiwa ndani yangu kwa jina la Yesu unirejeshe, unirejeshe, unirejeshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndani ya moyo wangu ninasikia Roho Mtakatifu anasema tuombe kwa ajili ya Mungu kurudisha, kurejesha utayari, kurudisha utayari, kuondoa udhaifu ambao umetokea, kuondoa udhaifu ambao umetokea. Kuna kitu kikubwa kiko mbele yako, kuna kitu kikubwa kiko mbele yako, lakini Ibilisi anajua mahali pa kupita, anajua kabisa akiondoa utayari wako, akipiga utayari wako, akileta udhaifu kwenye mikono yako, anajua kabisa hutaelekea hizo hatua ambazo Mungu amezikusudia. Hebu anza kuliita jina la Bwana, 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 anza kuliita jina la Bwana. Nguvu za Mungu zinapita juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mamlaka ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina iliyoiba utayari wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaibatilisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto na damu ya msalaba. Huo udhaifu wa kichawi, wa kiganga, huo udhaifu wa kishirikina, huo udhaifu ulioachiliwa ili usitembee kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Reposeke repokorobosaka. Ndio, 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 ndio. Hiyo nguvu ya Bwana inapita, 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 inapita. Hebu ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu, mwambie Bwana, rejesha, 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 rejesha. Mwambie Bwana, rejesha utayari, rejesha utayari, rejesha utayari. Ule udhaifu uondoke, ule udhaifu uachie, ule udhaifu uondoke. Reposeke repokorobosaka. Ndio, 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 ndio. Endelea, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Eneo lolote lenye udhaifu, eneo lolote lenye udhaifu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Eneo lolote lenye udhaifu, mahali popote unapojua utayari umeondolewa, utayari umeondolewa, utayari umeondolewa. Rapakorepozeke repokorobosaya. Baba, narejesha, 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 narejesha utayari, narejesha utayari, narejesha utayari, narejesha utayari, narejesha utayari, narejesha utayari juu ya lile kusudi ambalo Bwana umempa, juu ya ile hatima ambayo Bwana umempa, ninarejesha ndani yake katika